Kabla tujaondoka kuna kitu ambacho nataka niwaonyeshe ambacho ni quite more interesting. Ni hii hapa. Hii inaitwa auto light control. Sawa, so basically hii inachofanya ni kwamba kuna setup ambayo unaweza ukaweka kwenye on au automatic. Ukiweka kwenye automatic ni kwamba ikifika usiku au jioni yenyewe gari automatically inawasha beam and the light automatically, sawa. Lakini pia ukiweka kwenye on, kuna muda ambao let's say unakuwa umeendesha gari usiku alafu umesahau kuzima taa, umefika nyumbani ukasahau kuzima full light zako, kinachotokea ni kwamba hii yenyewe automatic inafanya inazima zile taa for you. So that's a very good gimmick mwanayo kwenye gari. Umeona? Lakini yeah, ukiangalia hapo kuna reversing camera ambayo ipo kwenye inaonyesha nyuma ukoje, ambayo hizi ni options kwenye gari zingine zinakuwa hazipo. Sasa tunaenda straight kwenye point. Swala la kwanza ambalo nataka tulijibu ni kwamba kwa nini Watanzania wengi hii ndio top selling vehicle yao. Sasa ili kuelewa kwa nini hii ni top selling vehicle, tunatakiwa tuelewe kitu kimoja. Sawa. Tanzania sasa hivi ni nchi ambayo ipo kwenye developing economy wanasema. Kwa maana nyingine ni kwamba sasa hivi Watanzania wengi sana sasa hivi wameanza kupata hela. Wanatoka kwenye umaskini wanaingia kwenye inaitwa middle class. Sawa. Sasa na mara nyingi sifa moja ya watu ambao wapo kwenye middle class ni kwamba wanakuwa wako driven na prices za vitu. Hiyo ni moja. Mbili, wanakuwa driven pia na reliability ya vitu, kwamba mimi nataka, kwa sababu sasa hela nimeipambania kuipata. Kwa hiyo kama naenda kuspend kwenye kitu fulani, nahitaji kujua kwamba hicho kitu ni kitu kiko very very reliable, lakini pia bei yake ni nzuri. And guess what? Hii gari ina fall kwenye hizo category zote. Sababu bei ya hii gari mpaka sasa hivi ukisema unaiagiza mwenyewe kutoka Japan kuja Bongo, inaweza kucost somewhere between milioni 22 mpaka milioni 25 ish, depending on the mileage. Na hapo tuongelee kilomita kuanzia labda kwenye kilomita 100,000 mpaka labda 120,000 au 150,000, ambao again sio kilomita mbaya sana kuwa nazo kwenye gari. So tumeshajua kitu kwamba kitu ambacho kinavutia watu ni price, kwamba hii gari ina bei nzuri, sawa. Lakini kuwa na bei nzuri peke yake haitoshi, sawa. Lazima bei ikupe value, sawa, ya hicho kitu. And value tunakuja kwenye reliability ya kitu, kwamba hizi gari pia ukianza kuangalia humu ndani ni kubwa kinoma. Hii gari ni ya familia, inabeba watu mpaka watano, na space nyuma kule boot unaweza kubeba mpaka kilo karibu 80 mpaka 100 kwenye boot, sawa. Na ndio vitu ambavyo sasa watu ambao kwenye developing economy wanaviangalia kwamba bana, hii ni gari ambayo nikabeba familia yangu vizuri, naweza nikaenda nayo kijijini sehemu yoyote, nikabeba mzigo nikampelekea bibi kitu kijijini au mama kijijini nikampelekea vizuri. And selling point kubwa ya Subaru ni kwamba hii gari inakuja na all wheel drive, sawa. Na sisi barabara zetu Bongo ndio tunajua kwamba ni notorious kinoma kwa kuwa mbaya. Imagine Mpare anaenda na Subaru kule nani Upareni kwenye ile milima, lazima wamuone kama ni mfalme, kwa sababu hawezi kuwa sehemu yote kwenye milima anateleza tu, kwa sababu gari ina a very very advanced four wheel drive system ambayo inaitwa symmetrical four wheel drive. Yaani Outlander ikasome, no offense, kwenye four wheel drive ya hii gari. Hiyo ni moja, umeona. Lakini hata ukianza kuangalia let's say performance wise hili gari, sawa, lina performance nzuri. Engine ambayo ipo kwenye hii gari sio engine kubwa sana, ni CC 1990, umeona, ambayo that means automatically hata fuel consumption inakuwa ni nzuri pia ukicompare na gari zingine. So kujibu swali letu tumeshalijibu kwamba sababu ya Watanzania kununua hii gari ni kwa sababu ya price na liko reliable. Sawa. Na kuwa reliable ni kwamba lina offer vitu ambavyo Mtanzania anavihitaji, vitu kama space, umeona, vitu kama performance, umeona hivyo. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo ndio selling points zenyewe. Sawa. Kuna kitu nimekimiss hapo bwana Jeremiah au kuna kitu nimemiss chochote?
Hapana.
Hapana.